Na mtazamaji wa SNS, leo ndio siku rasmi kabisa ya uzinduzi wa tamasha hili la sanaa la wanawake. Of course, umeona ndio mwanzilishi au tuseme ameandaa. Unazungumziaje kwanza usiku huu wa leo?
Kwanza nimefurahi sana kwamba hatimaye tunazindua tamasha la AWAFFEST kwa mara ya kwanza Dar es Salaam, Tanzania. So nimefurahi na nimefurahi kwamba yani mmewaita watu na watu wamekuja kutazama wanachokifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nawashukuru sana na nategemea tutaenjoy kutazama filamu ambazo zimetengenezwa na wanawake wenzetu. Kwa hiyo
Safi, tukapenda kujua ni filamu ngapi ambazo leo tutaziangalia hapa.
filamu takribani 8 ambazo ni fupi fupi.
Ni urefu wa kiasi gani?
Ni short film, inaweza ikawa dakika 5, dakika 12, dakika ni short films.
Hili ni tamasha la wanawake la sanaa. Unaonaje mwamko wa wanawake muda huu ukitazama kidogo mandhari ilivyo hapa?
Leo ni Ijumaa. Naelewa leo ni Ijumaa na wanawake wanachukua muda sana wa kujipamba. Yaani mimi kwanza nilikuwa nataka ianze saa 12, nikaambiwa Mona, acha uzungu wako saa 12, yani watu watakuwa ndio kwanza wanaoga. Kwa hiyo nikasema okay, wacha niende na uzungu wa Waswahili wenzangu. Ehe, kwa hiyo tumefanya muda huu. Na naona wanawake ambao
Mwamko ni mkubwa.
nimewaalika, nimewaona, ambao naamini kabisa watajifunza, watakuwa watengeneza filamu wazuri, nimewaona.
Okay, lakini pia Mona ameambatana na madam eh. Madam, kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Unazungumziaje usiku wa pekee kabisa? Leo ndio uzinduzi wa tamasha hili la sanaa la wanawake. Kwa upande wako kama mwanamke unazungumziaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika hii leo kwa sababu mchakato huu tumeanza muda kidogo, na mimi nikiwa sponsor au main sponsor wa hii event ya WAMAFestival, niko kumsupport Yvonne Cherrie au kwa jina maarufu Monalisa. Kwa hiyo ninafurahi sana kufikia leo ufunguzi, na bado tupo, kuna kesho kijiji cha makumbusho, kuna kesho kutwa makumbusho ya taifa ambapo tunzo mbalimbali zitatolewa kwa wanawake wa filamu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia juhudi zake ndo zimenifanya mimi nikawa main sponsor kwa ajili ya hii event, kwa sababu kazi zake ni nzuri, ni mtu mwenye heshima, ana nidhamu, mkarimu, kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Unafikiri kuna haja ya matamasha haya kuwa mara kwa mara hapa Tanzania?
Yes, na kama Monalisa alivyoniambia ni kwamba kila mwaka atakuwa anafanya tamasha kama hili, na sisi kama wadhamini Mosaic International kila mwaka tutakuwa tayari kumsupport.
Safi sana madam.
Asante sana.
Mona, tulizoea kukuona katika matukio kama haya ukiwa na Sonia, lakini right now simuoni hapa.
Sonia yuko busy anahoji watu leo.
Kwa mtangazaji leo.
Amekuwa mtangazaji wa TV ya Marekani.
Piga ngeli mwanzo mwisho.
Ni ngeli mwenzangu mimi mwenyewe amekuja amenipigia kingeli chake, nikamwambia wewe mtoto nitakubutua.
Okay, labda unawaambia nini Watanzania kuhusu usiku huu, lakini pia na wapenzi wa filamu hapa nyumbani?
Okay, naambia kwamba leo tamasha limeanza rasmi, tamasha la AWAFFEST ambalo litaenda kwa siku 3, na wakaribisha kijiji cha Makumbusho kesho na kesho kutwa. Milango iko wazi, wanakaribisha watu wote, ni bure kabisa. Tuje kuangalia wanawake ambao wanatengeneza kazi za sanaa, na sio kuangalia tu, tuwaunge mkono kwa kununua kazi zao ili waendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia tuje kuenjoy, tule chakula, tucheze mziki, tuangalie ngoma za asili, tubadilishane mawazo. Networking ndo kila kitu. Usije ukakaa nyumbani unasema tu unalaumu, mimi sijui nini, naomba sijui mtu anitoe, sijui nini. Unataka kutoka, toka basi kwanza wewe. Njoo kutane na wanawake wenzio, angalia wanachokifanya, waulize umewezaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote wote wote, lakini nawakaribisha pia siku ya mwisho ambayo ndio siku kubwa. Tuje tuwasherehekee wanawake ambao tunaamini wamefanya vizuri kwenye sanaa na filamu, so nawakaribisha sana.
Safi. Madam, cha mwisho labda cha kuambia Watanzania na wapenzi wa filamu, cha kuambia pia kina mama.
Okay, mimi napenda niwaambie wanawake wenzangu tusapotiane. Tusapotiane ili tufike mbele. Ukiona mwanamke mwenzako ana jitihada au ana ndoto zake, kama unaweza kumsupport, kumsponsor, kumnyanyua, naomba tufanye hivyo. Yes.
Mona amethubutu kuanzisha tamasha la sanaa la wanawake. Lengo kubwa ni kuinua wanawake, lakini pia lengo kubwa ni kuinua sanaa yetu ya filamu hapa nyumbani. Njoo ushuhudie tamasha hili, lakini pia naamini utafurahi. Kikubwa ni kubaki na sisi. Ni Esco.